Wataalamu wengi pia wa sekta ya afya ambao tumekuwa tukiwahoji kwa kipindi kirefu wanasema kwamba sekta ya afya iliweza kukabiliwa na changamoto zaidi haswa tangu wakati wa ugatuzi.
Kweli.
Ni ugatuzi mbaya ama ni wale ambao wanaendeleza hili gurudumu la ugatuzi? Kwa sababu kuna wakati mmoja pia nilimhoji mtaalamu wa maswala ya afya na alikuwa ananieleza kwamba tatizo kubwa ni kwamba wewe kama gavana ukiingia unasema kwamba nataka kujenga hospitali kadhaa, lakini zile ziko zina dawa za kutosha, zina wafanyikazi wa kutosha, zina rasilimali za kutosha.
Kweli. Hazina. Hazina. Hamna.
Wanafanya hivi kwa kutojua ni kipi wanachokifanya, ni mapuuza ama ni kutojali tu wao, kuna kile ambacho haswa, kuna kile wanachokilenga. Tatizo haswa liko wapi? Ni ugatuzi mbaya ama ni wale ambao wanaendesha hili gari la ugatuzi?
Siku moja Agnes, niliketi na mmoja wa magavana na akaniambia alikuwa kuna jambo lilikuwa linamsumbua ya kwamba yeye ilibidi atoe milioni 200 ambayo ilikuwa ni ya kutengeneza njia, akawekeza kwa afya.
Ilikuwa ni ya sekta ya barabara.
Ilikuwa ni ya sekta ya barabara, lakini akaonelea vile afya inaenda ni lazima ningeajiri wengine na nitafute vifaa ndio kufanya sawa sawa.
Nihamishe kutoka hapa nipeleke pale.
Lakini kile kilikuwa kinamsumbua ni ati sasa ile imemharibia kura, kwa sababu anasema wakati napeleka hospitalini wagonjwa ni wachache mno, wale ambao wanaenda pale na labda hawasemi kule nje. Lakini kama ningechukua hizi hela niende nitengeneze njia, kila mtu angepiga makofi, ningepata kura zaidi na nirudi ule wakati mwingine. Na sasa hiyo ndio ina sum up ile shida ambayo tuko nayo kwa afya. Na ndio maana nimesema shida kuu kwa afya ni siasa. Wakati tunasema siasa, sio porojo tu. Tunaongelea ya kwamba yule ambaye ni kiongozi, the ultimate leader, ni governor, ama pale pengine ni waziri wa afya. Hawa ni watu wamefika pale kisiasa, na wakati anaangalia kila kitu anafanya, yeye haangalii haswa sana sana yule mgonjwa anakuja hospitalini. Yeye anaangalia kura zangu nitazipata, watu watanipigia makofi, watajua ni nini ambacho nimekifanya. Na ndio unaona wao wanakimbia kutengeneza ile building, kwa sababu nikitengeneza building tutakuja tufanye launching. Wale watu wa ile area yote watapiga makofi na watasema tumeletewa hospitali.
Watakuwa wanasema lile jengo.
Kando na kuwa pia kuna ile mambo ya rushwa na nini, kuna ile percentage pia nataka nikule nikifanye zile ambayo nikiajiri watu sitaweza kupata. Ila siku hizi wanapata, kwa sababu nimeona kwingi wanaajiri watu wanaitisha hela mingi zaidi, wanakula pesa pale. Kwa hivyo hiyo ndiyo shida ya kwamba wanaonelea wakati nanunua vifaa niweke pale kwa maabara, Wakenya hawajui, wale watu watanipigia kura hawajui. Wakati naajiri maafisa tabibu zaidi, wanakuja wanaonekana haraka, wanarudi nyumbani, labda ni wachache sana wataweza kuappreciate. Lakini pia pale wanaanguka bado, kwa sababu magavana wengine kama gavana mmoja ambaye alikuwa mzuri sana ni wa Nakuru, kwa gavana wangu wa Nakuru, na alikuwa amefanya kazi nzuri sana, lakini afya tu, watu kulalamika pande ya afya, haswa wahudumu wa afya katika Nakuru ndio walimwangusha. Kwa hivyo wakati mwingine wanafikiria labda afya iwezi ikakupa kura, lakini wengine baadaye wanakuja kujua ya kwamba kuna Wakenya ambao wanaangazia pale sana kulingana na ni wapi, na inaweza kuwa hiyo hata ndio itafanya upate zile kura ama uweze ukakosa. Naam.
Kuna swala pia la uhaba. Kumekuwa na taifa linashuhudia uhaba mkubwa sana wa madaktari, wahudumu wa afya ambao ni nurses pamoja na maafisa wa kliniki ambao ni clinical officers. Kiwango cha elimu ama ubora wa elimu ambayo mnapata humu nchini ni kiwango bora ambacho kina ushindani kote ulimwenguni.
Kweli.
Na tumekuwa tukishuhudia idadi kubwa ya wataalamu wetu wakitoka humu nchini na kwenda kutafuta ajira katika mataifa mengine.
Kweli.
Wakati huu wa kipindi hiki cha mgomo, Wakati wa hizi changamoto zote, je, labda unaweza tupa labda kuna idadi ambao pia wametoka humu nchini na kwenda kutafuta ajira katika mataifa mengine, angalau kule ambako hali ingekuwa itakuwa tofauti, malipo ni bora, mazingira utendakazi ni bora, kuna dawa, kuna rasilimali na pia labda pia hata bima ambayo wanapata kule nje ni nzuri. Kuna kiwango ambacho huu mgomo ni kama unawafungulia njia sasa ya kwenda kutafuta mahali pazuri kule nje.
Wahudumu wa afya kwa jumla wamekuwa wakienda nje, haswa baada ya ugatuzi. Wameenda sana. Kuna mwaka nadhani ni mwaka wa 2020, Kajiado County peke yake iliweza kupoteza nesi 60 kwa mwaka moja ambao waliweza wakaenda nje. Kuna maafisa tabibu wengi wameenda pia. Kuna wengi wako katika US, kuna wengi wako katika UK na nchi zingine. Na hata sisi wenyewe tumeanza kujadiliana na wale wenzetu kwa sababu tuko katika nchi 87 na tunafanya mikutano na kuna njia fulani tunajaribu kufungua ndio tuweze kufanya kazi kule nje. Na tutaenda kwa sababu kama kwa sasa tunavyoongea kuna zaidi ya 10,000 ambao wamesoma wamehitimu, lakini serikali haitaki kuwaajiri. Basi hakuna vile yule mtu atakaa pale aseme mimi napenda nchi yangu, nitangoja miaka ingine 10 nitupe miaka 10 ya maisha yangu. Pia wao wanataka kuendeleza maisha. Kwa hivyo wataangalia ni wapi pale ambapo nitaweza kupata kazi na wataenda nje. Na sisi kama chama tutawasaidia kwa sababu ni haki yao, ni haki yao kufanya kazi. Lakini ukiangazia nchini, ukiangazia ile ratio ambayo tunafaa kuwa nayo ndio tuone Wakenya vyema. Kama vile nilisema, sisi ambao wamehitimu hadi sasa ni 30,000. 6,000 wako katika counties. Wachache tuseme kama 500 wako hapa katika Ministry ya Health. Tuko na kama 15,000 hivi, 12, 13 wako katika private sector. Kama 12,000 wako kazi nyingine. Unapata mwingine alionelea sasa hii hainisaidii, wacha nifanye jambo lingine. Hawa ni watu hawatumii ule ujuzi ambao walisomea kuweza kufanyisha kazi. Lakini pia pande nyingine serikali haitaki kuajiri, na pande ile nyingine kuna Mkenya anaumia, anaenda anashinda kwa ile hospitali siku mzima. Na labda hata wakati anaonekana haonekani vizuri, kwa sababu pia chama kikuu cha afya WHO ukiangalia wameeleza ya kwamba hauwezi ona watu zaidi ya 35 kwa siku. Hauwezi ukaona zaidi ya hapo na uwaone vyema. Unapata kuna maafisa tabibu ambao unapata kwa siku wameona zaidi ya 100. Kama wewe ni mtu wa kutoka 50 kwenda juu, ukweli ni kwamba labda hautapata ile diagnosis ambayo ni sahihi.
Kwa sababu yule tabibu ashachoka.
Ashachoka, na wakati amechoka hawezi akafikiria sawa sawa, na hatuwezi mlaumu. Na kwingine wanashurutishwa sana, ukose kuona watu kwa haraka, unapata MCA pale, wengine hata wamepigwa makofi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo, na ndio kwa kijumla tunajaribu kuambia serikali lazima waweze kuangazia afya vyema. Nimeona juzi rais ameweza kuweka ile task force ambayo ni ya kuangazia health workers, ambayo ni jambo nzuri, lakini tunataka sana kuangalia ni nini kinaendelea pale, kwa sababu tumekuwa na task force mingi sana na zinatoa very good recommendations, lakini zikimaliza wanaenda wanailaunch vizuri sana pale State House, na hiyo ndio mwisho utasikia ya yale.
Kile ambacho walikipendekeza hakitekelezwi.
Hakitekelezwi. Itaishia hapo, iende iwekwe Afya House mahali, utapata tena wakati wanasema tunahitaji task force nyingine ya kuangalia zile shida, na ukiangalia zile shida ni zile tu
Zile zile tu ambazo ziliangaziwa hapo awali.
zilikuwa zimeangaziwa awali.
Haya, na hali ikiendelea hivi tu, tukienda kumalizia Bwana Peterson, kama jinsi ambavyo umeelezea na tu, kile ambacho kwa kweli kinaonekana hata kiko kwenye rekodi ni kwamba kuna uhaba mkubwa katika sekta ya afya, wataalamu wa kuwashughulikia hawa wagonjwa.
Kweli.
Iwapo hili pengo linainuka kama jinsi ambavyo umesema, hata mumeanza kuwashauri jinsi ambavyo watapata kazi kule nje, sekta ya afya humu nchini inaelekea wapi, ikizingatiwa kwamba idadi ya wananchi bado inaendelea kuongezeka na afya ya wananchi wa kila taifa Ndio wanaendesha hata ukuaji wa uchumi.
Kweli.
Taifa linaelekea wapi?
Shida yetu ya afya iko na many prongs. Ya kwanza ni kwamba wale viongozi wanafaa kuhakikisha afya ya umma inafanya kazi, wana mahospitali za kibinafsi, wana medical insurance companies za kibinafsi, na kuna kile kitu kinaendelea kinaitwa privatization, ubinafsishaji wa afya. Na hata hii SHIF ambayo tunaangalia kwa kiwango fulani kazi yake ni kubinafsisha afya. Kivipi? Kwa sababu amesema ya kwamba tukiwa na SHIF utaweza kwenda katika facility yoyote, ikuwe ni ya kibinafsi, ya serikali, ikuwe ni ya kikanisa, utibiwe, wewe ndio unaamua, alafu sasa wao watalipa. Lakini tunajua vyema ya kwamba vituo vyetu vya umma tumezitelekeza, hakuna Mkenya anataka kwenda pale. In short, tunaambia Mkenya sasa sisi tunataka kukulipia, wewe amua. Tunamwambia enda pale kwa kibinafsi, kwa sababu wengi watakimbilia pale. Kuna vifaa, kuna madawa, kuna wahudumu wa kutosha, wako na attitude nzuri juu hawachoshwi sana, watakimbia pale na zile hela zitarudi wapi? Kwa kibinafsi, ambapo wale viongozi wetu pia wameweza kuwekeza sana pale. Hilo ni moja, kwa sababu nikuulize, hii Social Health Insurance Fund ambayo inachukua hela mingi sana, mbona tusiamue badala ya kusema ati wewe enda fanyiwa hiki alafu tulipe, mbona tusiende tuangazie ni hela ngapi zinahitajika katika hospitali zetu za umma? Tukiweza kukua na theater inaendelea vyema, maabara iko na vifaa na inaangalia watu vizuri, kuna madawa za kutosha. Hizi statistics ziko kwa mwaka. Na tungechukua zile hela twende tununue kwa kila hospitali, tuhakikishe kuna vifaa vya kutosha, madawa ya kutosha, maafisa tabibu ama wahudumu wa afya wa kutosha, tuwekeze pale na tuambie Wakenya mnalipa SHIF, huduma ni free katika public hospitals. Ingefanya vyema sana, hata tungetumia pesa kiwango kidogo kuliko ile hela ambayo tunatumia wakati sasa tunafanya ile reimbursement. Lakini kwa nini hawezi fanya yale? Kwa sababu itaathiri zile huduma za kibinafsi, za hospitali za kibinafsi ambazo wao wenyewe ndio the owners wa zile hospitali.
Kwa hivyo ni ubinafsi wa viongozi wetu.
Ubinafsi ndio shida kuu ambayo tuko nayo, na ya pili kama nilivyosema ni siasa. Tunataka kuonekana tu tukipiga siasa. Niliweza kutembea katika ile nchi ya Malaysia. Malaysia hakuna ile tax ya kando ati kama SHIF ati ni ya health. Lakini ile mara ya kwanza tu unaenda hospitalini ndio unalipa kiwango kama cha shilingi 50 ya kadi. Kutoka hapo hautawahi lipa hospitali tena, tax yako inakufanyia kazi, wahudumu wako wa kutosha, vifaa viko, zile vifaa tunatumagwa nje, enda ukapigwa sijui ultrasound. Ukienda pale afisa tabibu ako nayo kwa room, hiyo ni part ya examination, anakuangalia pale na anakumalizia. Yaani ukiangalia vile wana manage afya yao, hakuna mtu anaweza kuumia, hakuna mtu anaumia kimfuko. Wao ndio wameweza kufikia ile afya kwa kila mtu, afya ya jamii ama ile universal health coverage ya ukweli, kwa sababu wametumia ile kodi yao vyema. Lakini sisi hata tutoe kodi mingi, kwa sababu SHIF inaenda kuchukua pesa mingi sana. Lakini sasa tunaambiwa ati ile, unajua kitambo ukienda wakati wa NHIF ukienda kwa hospitali ulikuwa na kiwango cha